Unateta kila wakati, huoni uzuri hata mmoja wa Asiba, basi utamfanya Asiba arudi nyuma naenda akatafute consolation. Linda akatafute consolation. Unaniona vizuri? Ukimletea kisirani, Asiba ataenda kutafuta consolation. Na unapoangalia hii kanisa vile imejaa, be sure atakosa consolation, si ndio? Anakuangalia, anakuambia jaribu. Na pia unaona kuna my dear Botro pia atakimbilia huko. So be a good mother. Usiwe mtu ambaye amejaa moods. Asubuhi alikuwa anacheka, akirudi amenuna, anachapa kila mmoja hapo, paka watoto, mzee, macho, maneno. Be good and be responsible. Alafu ujue mwanamke ambaye ni mzuri ni yule ambaye anaongoza familia yake na maombi. Mungu awe nambari moja katika familia yako. Fundisha watoto wako mambo ya Mungu, na si tu kuwafundisha, waonyeshe kwa mwenendo wako. Penda kanisa, mtumikie Mungu kanisani, chukua sakramenti za kanisa. Just be committed kwa mambo ya Mungu and be sure Mungu hatakuacha hata siku moja. Asiba, be the man of the house. Usiwe kama Linda, be the man. Tumsifu Yesu Kristo. Siku hizi wanaume wengine ni kama wacha niseme. But be the man. Usipeane hiyo nafasi Linda aone kama ndiye mwanaume pale. Hapana. You must be the man. Na kuwa the man si kusema I'm the man. Wacha ionekane kwa matendo na maneno. Ukilala pale, ulalie tu pale, ukae kama kimama, basi. Kwisha atachukua mamlaka. Na hao wanawake ni wabaya sana. Wakiona umelala, anachukua hiyo nafasi. Basi. Na atasema hapa ni kwa nani? Hapa ni kwangu. Yule ni mzee wangu, watoto wangu, nyumba yangu. Kwisha, umetolewa. So be the man. Na kuwa the man ni kuonekana kwa matendo. Be responsible kwa familia yako na uweze kuwaongoza, uweze kuiongoza. Familia ni ya mwanaume. Mungu amekupea hiyo familia ili uiongoze, uongoze mama, uongoze watoto, ukiwaelekeza kwa Mungu, si kuwaelekeza mahali kwingine. Ongoza familia yako ukiipeleka kwa Mungu. Make sure familia yako inampenda Mungu. Make sure familia yako inajua kusali, inamtanguliza Mungu kwa kila jambo. Hiyo ndio kazi ambayo Mungu amekupea. Mmekamata vizuri? Mmekamata vizuri? Haya, ukisubaa utaonyeshwa. Hapo ni poa. Alafu mlee watoto wenu vizuri, na kila mmoja wetu tuangalie familia ambazo tumetoka, kama kweli zina furaha na amani. Kwa nini furaha inakosekana katika familia zetu? Ni wakati ambapo tunaanza kuwa na mashindano, nani mkubwa katika familia yetu? Kwa familia we are all equal. Marvin na Linda, you are all equal partners in marriage. Just do your duty and do it very well. Kwa hivyo tunawaombea sana, Mungu aweze kuwabariki, awajalie furaha na amani, na mjue kwamba ufunguo wa furaha nyinyi mwenyewe mko na hiyo ufunguo. Just be happy na muweze kuenjoy your marriage, na hakuna kuangalia kando, hapo ndani furaha iko hapo ndani. Linda, furaha hapo, si hapo, hapo ndani. Asiba, hapo ndani, furaha iko hapo. Kama ni mambo ya stress, Angalia, anza kuangalia kule nje. Anza kuangalia wanawake wengine, hao wako sawa, wako namna hii, wako namna hii, basi umeanza kupotea. Umeanza kujiletea shida, taabu, stress. Haya, nimekwambia Simba. So yetu tunawaombea, tunawatakia mema, Mungu awabariki, mkae vizuri. Hiyo ndio maombi yetu. Linda, kuja nikupee Bwana. Mimi sio mtu mbaya. Ani unangojea wapewe nani mwingine? Ungekuwa mara moja umekwisha. Linda, unashaka? Umechange mind? Hapo tu usikaribie sana. Kuja kidogo. Kuja hapa nyuma tu. Okay. Kuna mtu ambaye na sababu asivalishwe leo? Kuna pingamizi? Au mnaongea hapo nyuma? Kama hakuna, mnyamaze basi. Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya kipekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakaza kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana na waoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Kuna mic. Na kabla ni waoji, nataka uangalie kama ni yeye ama ni sister yake. Toa hiyo nini kidogo. Sister yake? Eh? Ni sister yake? Ni yeye? Okay. Marvin na Linda, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndio. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndio. Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na wale ambao wamewajalia na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndio. Basi kwa kuwa mkusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Nataka mwangalie vizuri kwa macho, mwambie mimi Marvin
Mimi Marvin nakupokea wewe Linda uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Linda nakupokea wewe Marvin uwe mume wangu, na nimeahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Marvin, unampokea Linda awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo, nampokea.
Linda, unampokea Marvin awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo, nampokea.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Nami nabariki ndoa yenu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, aliyeunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe.
Pete.
Hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Pokea pete hii
Iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wako kwako, kwa jina la Baba
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Iwe ishara ya upendo wangu
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wako kwangu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Ee Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema ya sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa hawa wawili wamekuwa mwili mmoja. Sasa wacha tuone sasa. Baba, unaonaje?
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako, ni kwa ajili ya sakramenti ya ndoa kati ya Marvin na Linda. Tunakuomba upende kuwabariki, upende kuwaongoza, ili siku zote waweze kutumikia kwa njia ambayo inakupendeza. Ee Bwana, tunakuomba.
Tuombee viongozi wetu wa kanisa, tuombee viongozi wetu wa nchi. Baba Mwenyezi, tunapomkumbuka baba wetu mtakatifu aliyetuacha, Baba mwema, tunapotarajia baba mwingine mtakatifu, twaja mbele zako ili tuweze kupata hekima, ambapo tunamkaribisha upya Mungu wetu. Wape makardinali wetu hekima inayofaa wakati wanafanya hilo zoezi. Tunaombea pia mabishopu wetu, tunaombea mapadre, masista, mabradha na pia viongozi wote wa kanisa ili waweze kuongoza kanisa lako kwa njia ile inayofaa.
Mungu Baba, tuko mbele zako asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa kipaji cha kila mmoja wetu, tukijua kwamba kuna wengi wangetaka sana kuona siku hii ya leo, lakini hawakupata kuiona. Sisi ambao tumeiona, si kwa vile tu ya mapenda macho yako, bali mapenzi yako na huruma zako ilitufanya tuonekane siku ya leo. Baba mwema, tunaomba kwa ajili ya neno la siku ya leo ambalo tumepashwa na mtumishi wako. Tunaomba lipate nafasi katika nyoyo zetu na ili liweze kutusaidia kuendana na mapenzi yako. Na kwa hayo tumeomba.
Tuombee familia. Mungu wetu, tunalete familia zetu zote mbele yako, na saa tukilete hii familia ya Linda na Sifa mbele yako ambaye wamepokea sakramenti ya ndoa siku ya leo. Mungu mwenye huruma, uendelee kuwaongoza pamoja na familia zetu zote. Utushushie Roho wako Mtakatifu tuweze kuishi na kuenenda katika njia zilizo sawa, tukiiga familia takatifu ya Yosefu, Maria na Yesu. Bwana, twakuomba.
Tushukuru kwa yote ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea. Baba mwema, tunakushukuru ni kwa ajili ya kipaji cha uhai. Baba mwema, tunaendelea kukushukuru ni kwa ajili ya kanisa letu la St. Mary. Mungu wetu, tunakuuliza utujalie nguvu, mambo yote ambayo tunanuia kuyafanya, Kristo mwema, tuyafanye ukiwa mbele yetu, na kwa hayo tunaomba.
Tuombee roho za marehemu. Mungu Mwenyezi, wewe ndiye chanzo cha maisha. Baba, tunawakabidhi wote ambao wameaga, wametuacha, tuliowajua, waliokuwa wapenzi wetu, tusiowajua, wale ambao Baba wana imani kwako. Mungu Mwenyezi, ukaweze kurehemu roho zao na zikapumzike kwa amani. E Mungu Baba, twakuomba.
Salamu Maria. Na tunaombao yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yetu ikubaliwe na Mungu Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba utujalie tufurahi daima katika kuadhimisha mafumbo haya ya Pasaka, ili kazi ya ukombozi wetu inayoendelea kutimizwa ndani yetu iwe kwetu sababu ya furaha ya milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliyeangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, alitoa kikombe, akakushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
La imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco. Ulikumbuke kanisa lako katika mapendo, pamoja na askofu wetu Norman na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. Ndugu zangu wapendwa sana, kwa sala zetu tuombe kwa unyenyekevu baraka ya Mungu tuwashukie wana harusi hawa, naye mwenyewe apende kuwafadhili kwa msaada wake au aliowaneemesha kwa sakramenti ya ndoa. E Baba uliye mtakatifu, muumba wa ulimwengu wote, uliyeumba mume na mke kwa mfano wako, upende kujalia muungano wao wingi wa baraka zako. Tunakuomba kwa unyenyekevu wabariki watumishi wako hawa waliounganishwa leo kwa sakramenti ya ndoa. E Bwana, umshushie baraka nyingi mama huyu Linda pamoja na mwenziwe wa maisha Marvin, na nguvu ya Roho Mtakatifu iwashe mioyo yao, ili muda wanapofurahia pamoja baraka ya ndoa waliongoze kanisa, wakusifu wewe Bwana wanapokuwa na furaha, wakutafute wanapokuwa na huzuni, waone kwamba wewe upo pamoja nao katika shida zao, ili kuwafariji, kuwakusanya pamoja na Wakristo wenzao kusali, wajitambulishe kuwa mashahidi wako takatifu ulimwenguni, waufikie uzee wenye heri, wakiwa na marafiki wengi, Waufikie ufalme wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Baada ya kushirikishwa meza yako, tunakuomba hawa uliowaunganisha kwa sakramenti ya ndoa waambatane nawe daima na walitangaze jina lako kwa watu wote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi.
Tunayo hatuna? Wapi shangwe na vigelegele ya bwana na bibi harusi? Sawa, asante sana Baba Paroko. Nachukua nafasi hii kuwashukuru Linda na Sifa kwa hiyo step wamechukua kupokea sakramenti ya ndoa katika familia yao. Pongezi sana, na hata na wazazi wenu, the spiritual parents Winnie and Chuma, tunawapongeza. Muwashikilie hao watoto wetu, muwaelekeze waweze kusimama imara katika kanisa letu na waweze kuwa mfano mwema. Linda na Sifa, tunaomba sasa mumeongezwa petri. Mumeongezwa petri ya imani. Mulikuwa nayo lakini mumeongezwa zaidi. Mkafanya kazi ya Mungu zaidi na zaidi, kwa sababu nyinyi bado mungali vijana. Fanya kazi ya Mungu kabla mkose miguu ama meno ya kufanya kazi. Si ni ukweli? Wangali vijana wafanya kazi ya Mungu. Linda, kwa kikundi cha wamama tunakuomba sasa uwe mfano, uwe mbele, uweze kuvutia hata na wengine wale ambao hawajapokea hiyo sakramenti ya ndoa, wakaone tofauti ya aliyepokea sakramenti ya ndoa na yule ambaye hajapokea. Kwa hivyo kwanza nawakaribisha rasmi Linda katika kikundi chetu cha CWA. Uingie kabisa sasa na miguu mbili, tutembee pamoja. Tunapounganika wamama, wacha tukuone hapo. So karibu sana, nitawaalika Father kwa ruhusa yako dakika mbili niweze kumkaribisha Linda kwa kikundi chetu kupitia kwa viongozi wangu, treasurer, vice secretary na vice wangu. Asante sana wanakwaya. So tunashukuru sana Baba Paroko kwa kutupea nafasi hii na kutusaidia kupata kondoo moja katika kikundi chetu. Karibu sana Linda, ujisikie huko mahali ambapo panafaa. Tuko tayari kutembea na wewe, jisikie umekaribishwa sana. So wamama wote wa St. Mary na washukuru kwa niaba ya uongozi uliopo hapa mbele. Asante kwa kazi nzuri, tumefika hapa kwa sababu yenu. Mubarikiwe sana na Mungu aendelee kuwaongezea. Asante. Kwa majina naitwa Mrs. Mary Otwori, moderator wa hapa St. Mary CWA. Asante, na watu wa Western, mtakaporudi huku mufike salama. Mkisikia kukakaa ploti sisiko. Asante.
Asante sana moderator wetu wa CWA, Baba Paroko wetu, wageni wa heshima Linda na Asiba, wageni wote waalikwa, mwanzo kabisa na waalika hapa kwetu, karibuni sana. Wanaume mpo? Mpo? Shangwe na vigelegele za wanaume. Bado shangwe na vigelegele za wanaume. Very good. Nyinyi wanawake mnafikiria sisi hatujui kushangilia. Umesikia hiyo sauti? Ni nzito kweli kweli. Asiba, umesikia? Ah, thank you very much. Ndio ujue sasa umeingia kwa wanaume vilivyo. Yangu ni machache sana, ni kukaribisha rasmi. Mwanzo tulikuwa tumekupamba na CMA attire. Kwa hivyo hiyo kwanza tulikukaribisha mapema, na sasa tunakukaribisha rasmi uingie ndani ya CMA rasmi. Sasa sasa, okay. Yangu sikukaribishi bure na kuita hapa, njoo hapa Bwana Asiba, ili kukuonyesha sasa unapokuwa ndani ya wazee, ukisikia unakaribisha watu wakaribishi bure. Kwa hivyo mimi pamoja na wanaume wenzangu wa CMA hapa St. Mary's tulisema tunataka tumvalishe suti. Wanaume Nyabati, tufanye nini? Tumvalishe suti. Kwa hivyo ningependa bwana moderator wetu akuwe hapa karibu na sisi, na vile vile ningependa kikundi hicho kingine, yule mzee amesimama pale pamoja na huyo mwingine wao wako wamevalia jacket za yellow, karibieni hapo, karibieni. Tunawangoja. Thank you. Yes. Sasa tunakupatia kasuti ya CMA, uende uvalie hiyo suti ili uweze kufurahia na uweze kujua kwamba umeingia CMA. Asante sana. Thank you. Thank you very much. Sasa unaweza kuketi. Asante. Karibu moderator.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. God is good and all the time. Wapi furaha ya hiyo harusi? Akina mama, wapi jamii za kule Western? Ziko ama hamna kule? Sawa, asante. Najua punde si punde tutakuwa na inaitwa isikuti kule. Kwa hivyo tutulie, tutulie, sawa, tutapatana huko. Kwa hivyo yangu ni kuwashukuru sana wanandoa wetu Linda na Marvin, karibuni sana katika sakramenti. Tulikuwa tunawaenzi sana, tulikuwa tunawangoja sana, lakini mwisho umefanya nini? Mmefika. Nashukuru sana Bwana Asiba. You have been very active katika mambo ya kanisa wote. Tumekuona kwa kwaya, tumekuona kwa CMA, ama mjamuona? Asante sana. Sasa tunajua vile umeongezewa hiyo debe ama hiyo pete, moderator wa CWA amesema, tunaona ukisonga ukisonga. Si mtu akiongezewa debe anakuwa askari mashuhuri. Kwa hivyo asante sana, changamoto kwetu sasa. Kwa Linda tutataka kukuona pia, si ni vizuri tumuone kule kwa CWA. Nimesikia moderator wa CWA akisema kazi ni nyingi sana kwa CWA, wafanyikazi ni wachache. Karibu sana ili tuweze kufanya kazi pamoja na akina mama kule kwa CWA. Kwa hivyo yangu ni wakaribisha sana, Watu wetu, wageni wetu wote waliotoka kule Western hapa kwetu, tuwaelezee tuko katika diocese ya Machakos. Sasa mko Machakos. Wakati mlivuka hiyo mto mkakuja hivi, mliingia Machakos, lakini Nairobi ni pale, sivyo? Ukiangalia ng'ambo unaona, lakini pande hii then we are in Mavoko constituency, inaitwa Muthwani ward. Kwa hivyo karibuni sana, na mnaporudi kule kwenu Western msalimie watu sana. Mtapeleka salamu zetu, mwasalimie sana, mwambiwe amesalimiwa wa Kristo wa Mtakatifu Lucia. Haya, na Lydia akuje hapa. Hawa ndio maharusi wetu, si tuwapigie makofi. Ni vizuri kukaa tukitambua wale tumekuwa nao. They have done their wedding. They did it in February. Sasa wanataka kupitisha baton. Si ni vizuri hivyo? Walikuwa watoto wetu, but now hatupendi kusema hivyo, lakini wakati umefika. Asante sana. Kwa hivyo nataka mkae hapo. Nakaribisha hilo kundi la wanandoa karibia hapa mbele, tukuje hapa mbele. Hawa pia tuliwakaribisha, na wakati tuliwakaribisha, you belong to this group. Huwezi toka. Ukiingia umefanya nini? Umeingia. Kwa hivyo karibuni sana, nawaita na nataka kuwaona hapa mbele. Kuna zawadi ndogo Father tutawapea, ni sacramento tu pia. Kwa hivyo ndio tukaona ni vizuri tuipeane kanisani. Si ni muhimu weze kuhusu kikundi hiki dakika moja tu. Bwana Githinji, nakualika.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Kwa majina naitwa Naftali Githinji. Niko na mpenzi wangu hapa. Tembea karibu na yeye. Sisi tunajiita Githinjis. Na tunapendana na pia tunawapenda. So tumefurahi sana siku ya leo kwa sababu tumeongezewa watoto wengine. Letu tu ni kuwakaribisha tutembee pamoja kama familia na kujenga familia zetu na kusaidia hata familia zingine ambazo tuko nazo. Hilo ndilo jukumu letu kama familia, wanandoa. So Mr. Siba, kama karani wangu wa jumuiya, tunawapenda sana mkiwa na Linda, tunawakaribisha sana. Vile tu wengine wamesema, naomba tu tutembee pamoja, tusiachane, tuwe mfano bora kwa familia zingine. Na karibuni sana.
Thank you very much. Nilitaka tu aseme hivyo. Wanahusika na mambo ya ndoa, wamesoma miezi 6 na wengine pia wataendelea na masomo, na tunataka wawe wengi ili ndoa zetu ziweze kufanya nini? Kusimama. Kwa hivyo nawakaribisha tuweze kupeana zawadi kwa wenzetu. Kwa hivyo karibuni hapa, karibuni, karibuni tuweze kuwakabidhi. Lydia watashikilia pande hiyo, atatuambia picha ni ya nini. Moderator tuambie ni nini.
Tumenunua hii picha ya Maria, Yosefu na Yesu. Mnapoenda kuiweka kwa ukuta wa sitting room yenu, kila wakati mnapoingia kwa hiyo nyumba, mnakumbuka kuwa mnafaa kuishi na kuiga familia takatifu ya Yosefu na Maria na Yesu. Mnapotoka muweze kufuata mfano wao. Ndio maana tumewapea hii na tunawatakia kila la heri. Asante.
Thank you very much. Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, nimewaonyesha wale walikuwa na baton, tungetaka tu muwasalimie. Sasa mpeane tu baton, mwambie you wish them the best, Lydia and Kamau. Muwasalimie tu, muwatakie.
Linda and Asiba, I wish to congratulate you as you celebrate your holy matrimony. Welcome to the world of faith na muweze kuishi imani. Congratulations.
Linda and Asiba, sisi ndo tulikuwa last borns, lakini mtoto mwingine akikuja kwa familia kunakuwa na sherehe. Sasa sisi tumewacha kuwa last born, nyinyi ndio last borns. Karibuni sana na God bless you.
Thank you very much. Naomba muwasalimie. Kwa kuwasalimia mnapeana baton. Wasalimieni. Thank you very much. Na singetaka tutoke hapa sababu namalizia kwake baton. Tusimame tu hapo, tusimame tu. Kwake baton haitakaa sana sababu mwezi wa 5 pia kuna ndoa tunatarajia. Si ni kweli? Mwanandoa ako asimame tu, huyo asikuje sababu hajafika hapa. Kama ako asimame. Yule tunatarajia naye kumkaribisha. Ako atusalimie. Ah, amefika, sawa. Thank you very much. Tutakuona vizuri pale nje. Kwa hivyo asante sana, naomba tuketi. Asanteni sana na Mungu aendelee kuwabariki. Thank you, Father, for giving.
Angalia pande hii. Angalia pande hii. Msiangalie watu hapa na muangalie. Najifanya unaangalia mikono handshake. Unaitwa nani? Esther Gerard. Gerard, unampokea Esther awe bibi yako? Si mumeona? Gerard, unampokea Esther awe bibi yako? Sema ndio ama la.
Ndio.
Esther, unampokea Gerard awe bwana yako?
Ndio.
Kuna kizuizi? Kunaye? Na mimi nabariki hii ndoa. Nibariki. Nibariki. Sasa watupee date. August. August. Weka chini. Nasikia roho tu tu tu. Sasa you are wanted. Asiba yeye amemaliza kazi yake, ni wewe sasa. Ni mimi na wewe, mundu kwa mundu. Eh? Kwa hivyo asanteni sana, we wish you well, mkae vizuri, mtembee na serious couples na mkuwe na amani. That's our prayer. Kwa hivyo asanteni sana, hatutakaa ili muendelee. Tusimame. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi awajalie furaha na awape baraka za watoto. Tuseme amina. Mungu Mwana pekee awasaidie na kuwahurumia katika furaha na taabu zenu. Mungu Roho Mtakatifu aijaze daima mioyo yenu na mapendo yake. Na nyinyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Endeni na amani. Haleluya, haleluya.
Hapo kwanza, kaa huko ndani. Wewe